Usanuaji wa bongo kama kawaida, kiungo mshambuliaji wa entertainment, acha tuseme kwa pamoja, lawama zimemwangukia Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. Yani juzi kati kulikuwa na sakata la Anko T kuweza kuitwa Basata, na lengo haswa mara baada ya Waziri Gwajima, Dorothy Gwajima kuweza kumuita na kumpa barua ya wito na kwenda Basata. Kumekuwa na mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakimsibu Anko T mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na asilimia kubwa ya yeye kuweza kupotosha jamii kwa kupitia maudhui yake anayoyaachia katika akaunti yake ya Instagram. Lakini twende mbele turudi nyuma, lawama zote ambazo hivi sasa kwa asilimia kubwa ya mashoga maarufu wanaopendwa nchini Tanzania wanalelewa na kupewa nguvu na msanii Nasib Abdul ambaye ni Diamond Platnumz. Yani tukubali ama tukatae, hakuna shoga yoyote hapa nchini Tanzania anayemchukia Diamond Platnumz. Tunajiuliza ni kwa nini na why inaendelea kuwa hivyo. Yani angalia pia hata watu wake wa karibu wakina Juma Lokole, lakini pia wakina Anko T, wakina Noel ambaye tunafahamu kwamba huyu ndo designer wake na 100% amekuwa akiroll naye. Yani ingekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanapingana na haya mambo na hawapendi hizi harakati zinazoendelea za watoto wa kiume kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, naamini kwamba Diamond asingeweza kutengeneza ukaribu na hawa watu. Na tumekuwa tukiangalia why kwa Alikiba, msanii Alikiba haipo hivyo. Yani hatujawahi kumsikia Alikiba akiwa na ukaribu na mashoga ama kuendelea kuroll na mashoga kama kina Juma Lokole, Anko T ama pia wakina Noel. Kwa ni swala ambalo tunazungumza kwamba Diamond lawama hizi anazibeba kwa sababu yeye ndo amekuwa kama mlezi wa kuwapa nguvu, kuwapa brandi na kuwapa pesa, kwa sababu tulisha kumsikia Anko T kwamba katika biashara zake pia ameshasapotiwa sana na Diamond kuanzia kibrandi na ameshasapotiwa pia kuanzia kifedha. Kwa hiyo ni mambo ambayo inaonekana kwamba yanasapotiwa na Diamond mwenyewe. Kwa hiyo huku watu wakiwa wanalaumu kuhusiana pia na Tanzania kuwa na mashoga wengi na why kumekuwa na promotion na watu hawaangalii ni namna gani ambavyo wanaweza wakazuia changamoto kama hii, ni kutokana pia na watu ambao wamekuwa wakiaminika hapa nchini Tanzania. Msanii kama Diamond yeye amekuwa akiaminika na kupewa nafasi kubwa, lakini cha ajabu anachokifanya na anachoendelea kukilea ndo hichi ambacho inabidi pia Watanzania waelewe kwamba mlezi wa mashoga ambaye amekuwa akiendelea kutengeneza hii brandi ni Diamond Platnumz.